Huko vijijini. Kwa hiyo nimejisikia furaha uwepo wenu na poleni pia kwa changamoto ya kuchelewa kwa kuanza kwa hii activity, lakini nafikiri tutaenda vizuri.
Pia masuala machache ya mdau wetu wa C-SEMA anachokifanya katika mkoa wetu wa Singida na hususani kwenye halmashauri ya Singida vijijini. Mimi niseme kwamba karibuni sana kwenye hiki kikao ambacho ni kikao cha siku moja kwa ajili ya utambulisho wa mradi ambao atakuja kutupitisha hapo baadaye. Nadhani kama kuna wenzetu ambao wako nje bado wanaendelea kuja, tuwashtue kwa sababu tunazuia usafirishaji haramu wa watoto. Tunajua tunayo miongozo mingi, tunayo sheria, tunazo sera ambazo lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kumlinda huyu mtoto wa Kitanzania ili aepuke vitendo vya ukatili, lakini pia kuweza kuzuia haya masuala ya usafirishaji haramu wa watoto. Najua kwa mradi uliopita yapo mengi ambayo ni mazuri aliyafanya kwa kushirikiana na nyie Singida DC, na atakuja kutuambia yale matokeo au mafanikio yapi ambayo aliyapata kutokana na ule mradi ambao alioutekeleza. Sasa bado uhitaji ni mkubwa kwa sababu bado pia swala la ukatili dhidi ya watoto na usafirishaji haramu dhidi ya watoto bado ni changamoto katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo bado tutakuwa na neno la ufunguzi kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa. Naomba kwa heshima.
Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema hata kuweza kukutana mahali hapa leo. Na washukuru kunialika katika kikao hiki muhimu ili nipate kuzungumza nanyi viongozi wetu ambao mmepewa dhamana ya kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Pia naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha waalikwa wote waliotoka nje ya Singida mjini pamoja na wadau wote waliohudhuria katika kikao kazi hiki cha utambulisho wa mradi huu kwa maslahi mapana ya watoto. Ndugu washiriki, utafiti uliofanyika mwaka 2015-16 ambao unaitwa Tanzania Demographic and Health Survey ulionyesha kuwa asilimia 40 ya wanawake kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kimwili na asilimia 10 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 walifanyiwa ukeketaji. Pia utafiti uliofanyika Tanzania as a 2009 National Survey on Violence Against Children unaonyesha kuwa asilimia 28 ya wasichana na 13 ya wavulana wamefanyiwa ukatili wa kingono. Ukatili huu hutokea mazingira ya nyumbani. Vile vile asilimia 73 ya wasichana na asilimia 72 ya wavulana wamefanyiwa ukatili wa kimwili na wengi wao zaidi ya asilimia 60 hufanyiwa na ndugu wa karibu. Aidha, asilimia 40 ya ukatili hufanyika shuleni. Hata hivyo, utafiti huu pia ulionyesha kuwa moja ya nne, kwa maana ya robo ya watoto wa Kitanzania wavulana na wasichana wamefanyiwa ukatili wa kihisia au kisaikolojia. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada au juhudi mbalimbali zinazofanyika kukomesha ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na usafirishaji haramu wa binadamu, bado tatizo hili ni kubwa na linaendelea. Vitendo vya ukatili huathiri watu wengi, hasa wale walio katika makundi maalum yanayoonewa kama watoto. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha watoto wanakuwa salama dhidi ya vitendo vya ukatili na usafirishaji haramu.
Huduma ya simu kwa mtoto namba 116, tulikuwa tuna jumla ya simu zilizopigwa kutoka Singida 669. Lakini kati ya hizo simu 31 zilikuwa ni za mashauri yanayohusu ukatili dhidi ya mtoto. Lakini kwenye hizo 31 kulikuwa na simu 4 pekee ambazo zilikuwa zikihusu usafirishaji haramu wa binadamu. Sawa? Hapo ni kwa engo ya kitengo cha huduma ya simu kwa mtoto. Lakini tukirudi kwa ngazi ya halmashauri, tulipokea jumla ya kesi 9 ambazo 6 zilitoka shuleni au mashuleni tulipokuwa tukipita, lakini hizi 3 walizipata kutoka kwa moja ilipatikana kwa kiongozi wa hawa watendaji wa kata, lakini 2 zilipatikana kutoka kwa wanajamii, lakini huyu mtendaji wa kata pia alipata kutoka kwa mwanajamii. Kwa hiyo zote tunasema zimepatikana kutoka kwa jamii. Kwa hiyo tuna jumla ya kesi 9 ambazo zilishughulikiwa Na maafisa ustawi wa jamii zikitoka 6 zikitoka shuleni, lakini hizi nyingine zimetoka huko kwenye ngazi ya jamii. Jambo lingine uliuliza kuhusiana na kwa nini tumechagua Singida DC. Ndio? Sawa. Mwanzoni mwaka 2019 kabla tujaanza kutekeleza mradi wa mfanyakazi, ilifanyika survey ambayo ilionyesha kwanza Singida ni mkoa wa pili kwenye masuala mazima ya usafirishaji haramu wa binadamu hasa watoto. Lakini kwa mkoa wa Singida kwa kipindi kile kata zilizokuwa zikiongoza, kwa maana wale watoto waliokuwa wakirudishwa walikuwa wanatoka katika kata za Ilongero pamoja na Mgori kwa kipindi kile. Kwa hiyo Singida DC ndio ilikuwa ikiongoza kwa hayo matukio ya kusafirisha watoto kuwapeleka kwenye mikoa mingine kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Na hapo ndio ikafanya tuanzie na Singida DC hasa hizo kata mbili. Lakini kwenye kuendelea na utekelezaji, kwa maana ya kufanya hizi hatua ambazo tulikuwa tukizifanya, tulikuwa tukipata pia matukio ya watoto ambao wanaguswa kwenye hizi kata ambazo tunaendelea nazo sasa hivi, ambayo moja ilikuwa ni Mtinko, lakini mbili ni Mwasauya na tatu ni Uganda. Kwa hiyo kumekuwa kuna hayo matukio mbalimbali ambayo yanaripotiwa, na hizi data tunazipata wapi? Tunazipata kutoka kwenye kituo cha huduma ya simu kwa mtoto. Kwa hiyo yale matukio ambayo yanaripotiwa kwenye huduma ya simu kwa mtoto, wale watoto baada ya kuhojiwa na kujiridhisha.